Na hata akisema Shia, mradi imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hiyo ndio alotuachia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ukitazama katika vitabu vilivyotaja hapa, nitataja baadhi tu ya vitabu vilivyotaja hadithi hizi nilizozitaja. Kwa mfano ile alopokea Ali bin Abi Talib alayhi salam imetajwa kutoka kwa Ishaq bin Rahawaihi kama ilivyokuja katika kitabu kinachoitwa Ithafu Al-Khiyara Al-Mahara. Vile vile imetajwa katika kitabu Al-Matalibu Al-Aliya cha Ibn Hajar. Hii cha kwanza ni cha Albuswiri, cha pili kimetajwa na Ibn Hajar. Tahawi vile vile katika itaja hadithi hii katika kitabu kinachoitwa Sharhu Mushkil Al-Athar, vitabu vikubwa. Na vile vile imepokewa katika vitabu vingine, kwa mfano Sahih ya Al-Hafidh Ibn Hajar, hiyo ambayo Al-Matalibu Al-Aliya. Naam, imekuja vile vile imepokewa katika Tahdhibu Tahdhib na imeelezwa namna gani ilivyokuwa na uzito. Hadithi nyingine ambayo tumeitaja imepokewa na At-Tirmidhi. Vile vile imetajwa katika vitabu ikiwemo Taqribu Tahdhib cha Ibn Hajar. Sasa kwa kifupi, ambao wanaozungumza habari hizi ni watu ambao wenye uzoefu wa masala ya kiilmu ambayo wamesema hizi hadithi sahihi. Lakini kuna kitu kimoja hapa. Kuna shekhe mashuhuri Ibn Taymiyyah. Huyu Ibn Taymiyyah ana kitabu kinachoitwa Minhaju Sunna. Katika Minhaju Sunna yeye huyu Ibn Taymiyyah anazungumza habari ya kusema hizi hadithi ni dhaifu, kuna wapokezi wake ndani yake dhaifu. Kinachofurahisha, kuna na mwanafunzi aliyekuja baada, ni shekhe, nikizungumza mwanafunzi masala ya kiilmu, lakini shekhe mkubwa ambaye anajulikana kama Albani. Al-Albani yeye amekuja kuzisahihisha, akasema la, hadithi hizi ni sahihi, sio kama alivyosema Ibn Taymiyyah katika Minhaju Sunna. Na hayo yamepatikana kwa mfano katika kitabu Sahih Sunan At-Tirmidhi. Kuna Sunan At-Tirmidhi na kuna Sahih Sunan At-Tirmidhi. Pokeaji ni huyo Tirmidhi. Al-Albani anazisahihisha hizi hadithi, anasema hakuna udhaifu, hizi hadithi ni sahihi. Sasa haya ndio mambo ambayo ya kiilmu yanayotakiwa kuzi.